Kizaazaa kiliibuka katika jumba la Tom Mboya lililoko kwenye barabara ya Jogoo walimopewa hifadhi waathiriwa wa mkasa wa moto wa Sinai. Wasimamizi wakikabiliwa na wakati mgumu kukabiliana na kundi lililodaiwa kuwa la walaghai wanaodai kuathiriwa na mkasa huo waliovamia kituo hicho kwa minajili ya kufaidika na msaada unaotolewa kwa waathiriwa halali ambao wengi waliachwa bila makao. Katika eneo la Sinai, mwili mmoja ulipatikana asubuhi ya leo huku majeruhi 7 nao wakiripotiwa kufariki hospitalini na kupelekea idadi ya waliofariki kufikia 95 kwa mujibu wa serikali. Lakini hapa wanaendelea kupinga idadi ya waliofariki kama inavyotangazwa na serikali, wakiamini kwamba miili iliyopatikana kufikia sasa ni zaidi ya 120, huku idadi ya wasiojulikana waliko ikikisiwa kwa watu zaidi ya 50.
Sasa hakuna aliyojua mtu wake ako wapi pengine. Wengine nasikia kisha wachomeka, labda wameisha, maiti zingine wanasema bado ziko kule kwa sewage. Hakuna aliyoingia ndani, lakini wanaangalia na miti, hawana ile nia ya kuangalia nazo maiti.
Umati hapa ungali mkubwa, wengi wakiwa wamekuja kushuhudia na wengine wakishikilia imani ndogo walionayo ya kupata miili ya jamaa zao wanaoaminika kufariki, japo miili yao haijapatikana hospitalini wala katika vyumba vya kuhifadhia maiti.
Kuna wengi, baadhi ya wengi bado hawajapatikana, hawajajulikana, lakini kuna wale wametoa zaidi ya 120. Kama juzi siku ya kwanza hiyo kiza ikianza, ile maiti ilibebwa na gari ya serikali ilikuwa karibu, tulitangaza 76, ikarudi ikakuja 120 wale walipelekwa.
Kunao wale ambao hawaamini ni vipi wangali hai, wakisema kwamba walishuhudia marafiki zao wakiteketea.
Nilitoka mbio kutoka hapo mahali nilitoka mbio, nikapata watu kijiji nao wanakimbia kukimbia kukimbia, kila mtu akitaka kuokoa maisha yake.
Pia idadi ya mayatima inazidi kuongezeka, ikibainika kwamba wengi walioteketea ni wazazi. Damaris Kitavi, KTN Leo, Nairobi.